Harmonize ametangaza kutoa ngoma nyingine mpya wiki ijayo. Anatangaza hivyo wakati ukielewa kwamba ngoma yake ya SANDAKALAWE bado inafanya vizuri na ina siku mbili tangu itoke. Kama umfuatilia huko YouTube, video inakaribia kufikisha views milioni 2 ndani ya siku mbili. Sasa hivi na milioni 1.8. Na naweza kusema namba ya views inakimbia sana kiukweli kama unafuatilia hilo, na ipo trending bado kwenye hizi video za kawaida. Sasa ameshare kwenye page yake ya Instagram kwanza video ambayo inaonyesha watu wakiwa wana kula ngoma hii ama wanasherehekea, wanaimba ngoma hii, na hapa ilikuwa ni club nadhani. Alafu akaweka emoji ya kama shut up, kaa kimya. Mbele ameandika new music next week, akaweka na emoji ya tembo, kwa maana kwamba muziki mpya ama ngoma mpya inatoka wiki ijayo. Ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha kuona namna ambavyo industry imechangamka. Kama utaelewa, kuna siku nimesema hapa kwamba sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wakitoa hizo kazi na wengine ndo kama hivyo wanatoa back to back. Harmonize ngoma yake na siku mbili, leo tunazungumza ni Saturday, Sato, siku ya Jumamosi, lakini tayari ameshatangaza kutoa kazi wiki ijayo. Kwa hiyo unaona kabisa ngoma yake haina hata wiki, ametangaza kutoa ngoma nyingine mpya. Na hii ngoma yake ya SANDAKALAWE pia unaona namna ambavyo inafanya vizuri. Kwa hiyo huu ni mwaka wa muziki, kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Ni kitu kizuri kuona kwamba wanajitahidi sana kuwapa burudani mashabiki zao, kuwafanya pengine mashabiki zao wawe busy sana kuwa support na kufuatilia kile ambacho wamewawekea sokoni kwa maana ya kazi mpya. So itakuwa ni ngoma gani ambayo inatoka? Nadhani hayo ni masuala ambayo itabidi tusubiri mpaka hapo Harmonize atakavyoamua kushare mwenyewe kwamba ni muziki wa staili gani ambao unatoka sasa hivi. Utakumbuka kwamba alitangaza kutoa albamu yake High School ambayo nayo inatoka mwaka huu. Kwa hiyo huu ni mwaka wa muziki, 2021 ni mwaka wa muziki back to back. Nataka uniambie hapo kwenye sehemu ya comments, SANDAKALAWE inafanya vizuri kiasi gani huko uliko? Nitapenda pia kupata hizo review hapo. Lakini nilikuwa naangalia pia kwa upande wa trending, yani sasa hivi ukienda kwenye trending tab ya YouTube hapa Tanzania inafurahisha kiukweli kuona kwamba vinavyo trend sio matukio tu yale ambayo hayana maana, ni ngoma za wasanii tu ambazo zimekaa hapa juu. Ndio kitu ambacho pengine tumekuwa tunatamani watu kama sisi kuona kila siku kwamba muziki ndio unapata nafasi ya kutrend kama hivi na sio matukio mengine ambayo hayana maana. Mfano mzuri sasa hivi ukienda kwenye trending tab hapa YouTube Tanzania, kwa upande wa hizi videos za kawaida, namba 1 yuko Diamond Platnumz na Kamata, namba 2 yuko Salute Alikiba. Diamond ana views milioni 2.3 ndani ya siku 4. Alikiba video yake ya Salute ina views milioni 2.4 ndani ya siku 3. Alafu nafasi ya tatu yuko Zuchu na Nyumba Ndogo, video yake ikiwa na views milioni 1.3. Nafasi ya 4 yuko Harmonize na video yake ya SANDAKALAWE ikiwa na zaidi ya views milioni 1.8. Anafuata nafasi ya 5 Mr Flavour na ngoma yake ambayo inaitwa Bena akimshirikisha Diamond Platnumz na Fally Ipupa ina milioni 3.2. Inafuata tena audio ya Kamata ya Diamond, alafu Zuchu, hii ni video dance, Bahati hapo, SANDAKALAWE audio na video nyingine nyingi sana. So top 10 ya trending hapa Tanzania huku YouTube ni ngoma za muziki tu. Kwa hiyo ni kitu kingine kizuri kiukweli, na hivi ambavyo wasanii wanatangaza kutoa kazi mpya. So hii inamaanisha kwamba wataendelea kuichangamsha hii industry kwa muda mrefu sana, kwa sababu tayari kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka ni mpya na zinafanya vizuri, na tayari kuna ngoma nyingine kama hizi ambazo Harmonize na wengine wanaahidi kuzitoa mpya ambazo zitakuja kuleta tena burudani zaidi kwa mashabiki wa muziki. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.